Basi asante sana wababe wa kivita na historia ya dunia. Asante sana basi wote ambao mmeendelea kutufuatilia. Ni mimi Mpoki Buya Kamina Mwandagasa. Tunasema sisi tupo kama tupo, lakini tulikuwepo kotokako. Tunasema ni amani amani basi kama mbinguni, lakini cha ajabu ni kwamba amani hiyo iko mbinguni peke yake. Kwa kuwa wameamua kukubaliana kuto kukubaliana katika ya kwao, wameona njia pekee ya wao basi ni kumalizana. Na sisi katika ukuu wa Mwafrika tunasema wazi tu ya kwamba acha manyang'au waendelee kumalizana, acha manyang'au waendelee kumalizana. Mpoki Buya Kamina Mwandagasia, mtanisamehe sana kwa siku hizi saba, kama siku 10 hivi sijaweza kuingia hewani vizuri. Kwa hiyo nitaomba tu kwamba muweze basi kunisamehe sana, lakini punde tu siku si nyingi sana Mpoki Buya nitakuwemo mjini. Kwa hiyo taendelea na kutembeza jalamba huku wengine wakiendelea kutamba. Kuna mengi yametokea huko duniani, kuna mengi sana yametokea huko duniani. Tunaona wazi kabisa kwamba mambo bado ni mukide mukide, bado mambo ni mpekeche mpekeche, bado mambo ni ya moto, na mimi nasema kwamba dawa ya moto basi siku zote huwa ni moto. Tunazungumzia taifa la Urusi kwa Vladimirovich Putin, jasusi wa zamani wa KGB huko Ulaya Mashariki, jasusi wa zamani wa KGB huko Ulaya Mashariki ambaye anajaribu kupambana na mfumo ambao umemlea, mfumo ambao ulimkuza, mfumo ambao ulimtunza, mfumo ambao ulimfanya akawa Vladimirovich Putin huyu wa leo, mlinzi wa mipakani na mwanasheria. Lakini ifahamu tu kwamba kwa miaka mingi sana nimekuwa nikiwaambia kwamba Urusi na Umoja wa Ulaya kwa miaka mingi sana Urusi na Umoja wa Ulaya wamekuwa wako vitani, wanafahamu wao wapi walikosana, wapi walitofautiana, wanafahamu wao shida ni nini mpaka inafika hatua wanamalizana. Unajua kwa upande wa wazungu waliwahi kumalizana sana mwaka 1914, mwaka 1900 basi na 18, mwaka 1939 vita vya pili vya dunia, mwaka 1945. Usisahau pia mwaka elfu moja basi na mia nane na kumi, mwaka 1812, mwaka elfu moja basi na mia nane sabini mpaka mwaka 1878. Lakini pia usisahau miaka ya nyuma kidogo mwaka elfu moja na mia sita saba sabini na tano, mwaka 1700. Kwa hiyo Urusi na Umoja wa Ulaya wamekuwa watu ambao wamekuwa wakimang'anywana na kumalizana kwa kipindi kirefu. Mwaka 1945 baada tu ya kuasisiwa ama kuanzishwa kwa kile ambacho kinaitwa Umoja wa Kimataifa wa leo, umoja ambao umeshindwa kuzuia mauaji yanayoendelea huko Kongo, isipokuwa tu wamekuwa wakikaa vikao vingi tu kama wachawi pasipokuwa na majibu. Umoja wa Kimataifa ambao umeshindwa kutatua mgogoro wa kile ambacho kinaendelea huko Sudani. Sudani tunazungumza watu karibia milioni 7 wanaishi maisha magumu. Umoja wa Kimataifa ambao umeshindwa kutatua ugomvi unaoendelea Afrika Magharibi, nazungumzia Niger kule kuna magaidi bado wapo Niger. Mbali na kwamba tumefurahi sana kuona wakina Abdulrahman Tchiani ama Ibrahim Tchiani wameingia madarakani na kufanya mapinduzi makubwa katika mataifa yao. Tunafurahi kuona pia wakina Ibrahim Traore, nazungumzia Burkinabe ama Burkina Faso, taifa la Thomas Noel Isidore Sankara. Tunafurahi pia kuona ujio wa viongozi kama Assimi Goita, nazungumzia taifa la Mali. Lakini viongozi hawa wamejitoa kimasomaso, wameamua kujitoa kafara. Yaani fahamu tu kwamba siku yoyote, muda wowote unaweza ukashangaa tu Ibrahim Traore kapinduliwa. Nafahamu mnampenda sana, nafahamu mnamchukulia kama ni mzalendo wenu, na mimi namkubali sana, lakini nyakati tulizopo hizi ni Urusi na Marekani. Tunazungumzia China na Urusi, Urusi na Marekani, Urusi na Irani. Tunazungumzia China na Marekani, Tunazungumzia Ukraine na Urusi, tunazungumzia Palestina hapo na Israeli, tunazungumzia Syria, tunazungumzia Kongo, tunazungumzia Sudani, tunazungumzia. Kwa hiyo kipindi hiki ambacho kidogo mambo yameenda vibaya, fahamu tu kwamba bado Ufaransa hajakubali kuondolewa barani Afrika. Kwa hiyo bado wazungu wapo kazini kuhakikisha kwamba wanamuondoa Ibrahim Traore madarakani, aidha kwa kumpindua au kwa kumuua. Yaani jiandae kisaikolojia. Jiandae kisaikolojia, usiseme Mpoki hajakwambia. Ibrahim Traore amefanyiwa majaribio ya kupinduliwa mara 19 mpaka hivi ninavyozungumza. Watamuondoa tu madarakani. Kwa sababu gani? Kwa sababu yuko upande wa Urusi. Ukiwa upande wa Urusi, wewe kwa Marekani ni adui yake mkubwa. Ukiwa upande wa Urusi, wewe kwa Marekani ni adui mkubwa. Ukiwa unamuunga mkono Urusi, wewe kwa Marekani lazima akunyooshe tu, atakunyoosha tu. Kumbuka kauli ambayo ilizungumza Joseph Biden, alisema kwamba rafiki wa Urusi, taifa lolote ambayo ina uhusiano na Urusi, basi huyo ni adui wa Marekani. Kinachoiponza Syria ya leo ni kwamba Syria anashirikiana na Irani. Syria anashirikiana na makundi mbalimbali na makundi ya kigaidi. Kwa wale ambao wako upande wa magharibi wanayatambua makundi mengi Mashariki ya Kati ni makundi ya kigaidi. Kwa wale ambao wanafuatilia historia wanatambua makundi mengi Mashariki ya Kati ni wanaharakati, ni wapigania uhuru, ni wakombozi. Kwa hiyo fahamu tu kwamba bado huko duniani ni mpekeche mpekeche, mambo ni mukide mukide, ama mambo ni ya moto. Na Mpoki Buya Kamina Mwandagasa nimeamua tu mimi kukupa machache. Umoja wa Kimataifa huu ambao upo leo umeshindwa na umekwama kabisa kutatua na kumaliza changamoto mbalimbali ambazo zinaendelea huko duniani. Lakini bado Volodymyr Zelensky Myahudi wa michongo michongo, bado Volodymyr Zelensky huyu bado anatamba, bado anatamba vibaya mno upande wa Ukraine. Lakini bado Vladimir Putin atembeza jalamba. Tarehe 6 mwezi wa 8 mwaka 2024, na niwaambia huu mwaka ni mwaka wa karma, kama mnakumbuka. Huu mwaka ni mwaka wa karma. Tarehe 6 mwezi wa 8 mwaka 2024, utakumbuka Ukraine ilivamia Urusi. Msije mkasahau, unajua wengi mnakuwa mnasahau. Tayari Ukraine bado yupo katika ardhi ya Urusi. Ukraine ilivamia Urusi, dunia nzima ikashangaa. Dunia nzima ikashangaa, imekuwaje Urusi inavamiwa? Inavamiwa kirahisi rahisi hivi, inavamiwa kienyeji yenyeji hivi. Ilikuwa ni tarehe 6 kama msisahau, mwezi wa 8 mwaka 2024. Na mwaka huu 2024 ni mwaka wa karma, kwamba watu watalipwa sawa sawa na matendo yao. Huu ulikuwa ni mwaka wa karma, ndio maana majanga ni mengi, vituko ni vingi, vita ni vingi, matukio ni mengi. Ulikuwa ni mwaka wa karma, katika mwaka ambao watu walitakiwa wafanye mema sana, ilikuwa ni mwaka huu. Kwa mwaka huu watu watalipwa sawa sawa na matendo yao. Kumbuka tarehe 7 Oktoba mwezi wa 10 mwaka 2023 ndio siku ambayo wazee wa Gaza, nazungumzia Hamas, walivamia Israeli. Wakateka, wakapiga, wakaua. Ikabaki tu ni historia kwamba ina hivi inawezekanaje? Yaani ina maana tukawa tunajiuliza, ina maana Mossad hawakuwepo. Shirika la kijasusi lenye ufanisi mkubwa duniani, lenye bajeti kubwa duniani, Mossad hawakuwepo. Ilikuwaje Israeli ikavamiwa kindezindezi? Na alivamiwa kweli, na mpaka tunavyozungumza bado vita vinaendelea huko Gaza. Watu karibu 186,000 wamekwisha uawa, watu 700,000 hawajui wanalala wapi, wanakula wapi. Watu 700,000, watu 14,000 wapo chini ya vifusi, na itawahitaji watu itahitaji Gaza itatumia miaka karibia 14 kuweza kuondoa watu wote chini ya vifusi. Itatumia bilioni karibia bilioni 2 kuondoa watu wote chini ya vifusi. Tukio hilo lilisababishwa na kitendo alichokifanya Hamas tarehe 7 mwezi wa 10 mwaka 2023. Lakini fahamu tu kwamba dunia nzima ibaki na shangaa Hamas waliweza vipi kupiga makombora karibia, kupiga roketi zile karibia roketi zile zilikuwa ngapi? 5,000. Mabomu 5,000 ndani ya dakika 20. Umeona, ndani ya taifa moja. Kwa hiyo ilibaki tu watu wakashangaa, basi ikabaki kwa kwamba Hamas ni majembe, Hamas wako vizuri, Hamas wanaweza, Hamas, yani sifa nyingi zikaenda kwa Hamas. Lakini kitendo kile kimesababisha dunia nzima sasa hivi inajuta. Dunia nzima sasa hivi inajuta. Dunia nzima. Watu wamekufa wa kutosha hapo Gaza, wa kutosha, na bado watu wanaendelea kufa mpaka hivi ninavyozungumza. Mwenyezi Mungu akapate basi kuwasaidia, akapate basi kuwapa hifadhi wote wale ambao wamekumbwa na mikasa ambayo inaendelea hapo Mashariki ya Kati. Sasa kumbuka tukio lingine ambalo limeshangaza wengi, ambao wengi mjaribu kulifumbia macho kwa hivyo hamlioni. Urusi ni taifa la pili kwa ukubwa wa kijeshi duniani, taifa la pili kwa ubora wa kijeshi duniani, kama sio la kwanza. Ndo kiranja, ndo mastermind wa ulinzi duniani ni Urusi. Lakini Urusi ilivamiwa. Urusi ilivamiwa, ndio ujiulize hapo. Urusi ilivamiwa. Kwa mara ya kwanza Urusi ilivamiwa mwaka 1812 kwa mara ya kwanza. Umeona? Aliyevamia nani? Alikuwa Napoleon Bonaparte kwa mara ya kwanza. Bonaparte mwaka 1800 basi na 12 Napoleon Bonaparte alivamia Urusi. Kwa mara ya mwisho tunazungumza katika modern history, na sio 1810, hata miaka ya nyuma Urusi imewahi kuvamiwa. Mara ya mwisho aliyevamia Urusi ni mwaka 1000 ni Adolf Hitler mwaka 1941. Adolf Hitler alikuwa na uchungu, anaitafuta Urusi, anaitaka Urusi, anataka kaitafune, akavamia kule. Sasa hivi tunazungumza eti kwamba Volodymyr Zelensky Myahudi wa michongo michongo, na yeye alivamia Urusi tarehe 6 mwezi wa 8, na mpaka hivi ninavyozungumza Zelensky yupo katika ardhi ya Urusi. Wanasema Waswahili, wewe uogopi? Yaani maana yake wewe uone kama ni kitu hicho cha kushangaza kwamba Zelensky hivi ninavyozungumza yupo katika ardhi ya Urusi. Naye Zelensky yupo anamiliki sehemu ya jimbo la Urusi, Kursk. Urusi ametumia nguvu kubwa, tumia kila aina ya makombola, kila aina ya makombola ametumia Urusi, kila aina ya mikwala ametumia Urusi, kila aina ya madege ametumia Urusi. Zelensky ninavyozungumza siku karibia sasa hivi ya 1000 na 1000 na bado anasumbuana bado na Urusi. Na siku karibia siku ya 90, tunakaribia siku karibia 100 kuelekea siku 200 sasa hivi tunavyozungumza, bado Zelensky yupo ndani ya jimbo la Urusi. Wanasema Waswahili, kwani wewe uogopi? Kwa maana kwamba sio kitu cha kawaida. Urusi bado anapambana sana, tumia gharama kubwa sana, na lengo kubwa ni kuidhoofisha Urusi kiuchumi. Lengo kubwa ni kuifanya Urusi iendelee kuwa ndogo hivyo hivyo, Urusi isije kuwa taifa kubwa. Lengo kubwa ni kumdhibiti Vladimir Putin. Lengo kubwa kabisa. Lakini nishawaambia pia vita vina malengo mengi. Moja malengo ya vita vile vile sawa kwamba ni kupunguza idadi ya watu duniani. Moja malengo ya vita ni kuuza silaha. Moja malengo ya vita ni kuuza madawa. Moja malengo ya vita ni kuharibu mfumo mmoja ili kuweza kuingiza mfumo mwingine. Moja ya malengo ya vita ni kutangaza silaha. Moja ya malengo ya vita, yani kitu ambacho kwa asilimia kubwa kinasababisha dunia nzima tunagombana na vita vinaendelea, ni vitu vitatu: ardhi, siasa, dini. Asanteni sana.